Pia hamwezi kufanya siasa muda wote kwamba mmemaliza uchaguzi basi maoperesheni manini, ilikuwa kidogo inasumbua watu, watu wanaandamana, wanafanya hivi, kwa sababu hata huko ambako demokrasia imefunguka sana, maandamano yana taratibu zake. Mnaambiwa mtaandamana muda fulani mpaka muda fulani, hawazuiwi kabisa, lakini kumewekwa utaratibu.
Taratibu.
Kwa mimi namshukuru sana Rais Samia. Mwenzake alifunga kabisa. Rais Samia amekuja anasema tufungue, lakini tutengeneze utaratibu. Na akasema kaeni mzungumze, tukubaliane. Lakini mimi naamini kwamba mikutano, ushindani wa kisiasa una afya kwa nchi, kwa demokrasia na kwa maendeleo yenyewe. Kwa sababu unajua mkiwa mnaongoza hivi, wakati mwingine hamna mtu anawasema sema hivi, ni rahisi mkajisahau, kwa sababu ni binadamu, mnaweza kufanya chochote.
Hauna speed governor.
Lakini wakiwepo watu wanawasema sema hivi, oh, hili jambo sio sawa, hii kodi hapana, hii hivi, hii hivi, na mnarudi ndani mnakaa. Na nikwambie yako mambo mengi sana CCM tumeyabadilisha kwa kuwasikiliza jamaa wanapopiga kelele. Wanapiga kelele, wakati mwingine mnawabishia, alafu mkirudi ndani mnasema lakini hili
Iko sahihi.
linafikirisha hili, hebu lifanyieni kazi.
Yeah.
Jamaa wanachakata ndani, alafu wanasema oh, ili hapa inaweza tukalibeba. Kwa mimi ni muumini kabisa.
Naona na Twitter unajibugi hivi wakija na hoja hivi baada ya muda.
Kabisa kabisa. Mi hakuna hoja isiyokuwa na majibu. Yaani mimi najua kila hoja ina majibu, inategemeana tu unajibu kutokea engo gani. Kwa hiyo mimi ningetamani kwamba, na ndio maana hata wanahabari wanajua toka nimekuja, fanyeni kazi, usipitilize tu, usitukane watu ovyo, lakini kutoa maoni yako, kusema hichi hakiko sawa, I mean, kuna shida gani? Ukiwa mwanasiasa lazima ukubali kuwa na ngozi ngumu kidogo, waruhusu watu wakuseme, kwa sababu wanakulipa, wanakuweka pale.
Sawa sawa.
So, wajibu na wewe jibu. Wakipanda juu panda kidogo, mnashuka wote. Ndio balance yenyewe, ndio raha ya mambo haya.
Hawa jamaa Chadema ukiwaangalia kipindi kile na sasa hivi watawapa shida sana. Yaani ukipima nguvu ya Chadema, katibu mkuu ni Wilbrod Slaa, na Chadema katibu mkuu ni John Mnyika. Unazionaje hizi Chadema mbili?
Sijui lakini Dr. Slaa alikuwa habari nyingine. Dr. Slaa alikuwa habari nyingine, maana mimi ndio nimeingia wakati wake. Wakati huo Dr. Slaa akisema chochote ndio kanuni. Ilikuwa shida kidogo kushughulika naye. Sina hakika sasa hivi katika mazingira yaliyopo, sijafanya tathmini ya kutosha kuona hali itakuwaje, lakini ninachojua mimi CCM ina uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira. Yaani tukiona hapa pana, na CCM bahati nzuri ina watu wengi sana. Kwa hiyo tukiona hapa pana shida, ukiona Kinana ame line up mahali, ujue tumeshapiga hesabu mbele tu mna kitu gani. Kwa hiyo hawatatusumbua, lakini wataleta ushindani. Ni jambo la kawaida tu, wataleta ushindani. Na waona wanafanya fanya ile digital sijui nini, wanasajili watu kule chini, hiyo kidogo italeta joto, kwa sababu shida ya upinzani kwa muda mrefu walikuwa wako hewani, huku chini walikuwa hawapo.
Yeah.
Kwa hiyo wakiruka na helikopta, wakitua, wakiondoka, sisi tunakwenda tunasafisha Mbowe na Slaa.
Helikopta ya Mbowe.
Lakini wakiwepo huku chini, they will be there.
Kwa hiyo hii usajili wanaofanya wanachama kidigitali ni njia nzuri.
Ni njia nzuri ya kuimarisha chama, kwa sababu huwezi kuwa na chama hewani, lazima uwe na chama. CCM, moja ya siri ya CCM ni kwamba kila ukihesabu nyumba 10 unakuta mna balozi wetu pale. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumwambia balozi, sikiliza, katika watu wako hapa wangapi sio wetu? Anakuambia bwana, hapa mnakura. Ndio maana ilikuwa rahisi kusema hapa tutashinda tu. Anasema hapa katika nyumba 10, nyumba 6 zetu, 4 sio zetu. Kwa nini hizi 4 sio zetu? Anatuambia. So mnakaa mnasema tukaziombe au achana nazo. Hizi achana nazo. Hizi ukazigawe, mnakwenda mnashughulika nao.
Sawa sawa. Stori za Nape wa CCM pengine zenyewe tu zinahitaji kipindi chake na labda inahitaji kipindi kirefu.
Kabisa, kitabu kabisa.
Labda tuzungumze sasa katika nafasi yako kama waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Rais Samia Suluhu akaamua kwamba habari tuiondoe kutoka kwenye utamaduni, sanaa na michezo ambavyo vilikuwa vinaenda kwa pamoja kwa kipindi kirefu. Katika utekelezaji mpaka sasa ambapo habari imetoka ipo katika wizara hii, unaona tija kiasi gani? Kwa hiyo
Niseme mimi tena, mimi na bahati kwa sababu nilikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo nilikuwa waziri wa habari ikiwa kule, alafu nimekuja kuwa waziri wa habari ikiwa imehamishwa huku.
Ikiwa huko.
Huu ndio uamuzi sahihi. Hata wakati ule tuliwahi kupendekeza kwamba wakati ule ilikuwa unakuwa waziri wa habari, print media na electronic media iko kwako, lakini pati ya electronic media katika kufuatilia iko TCRA, ambayo TCRA ilikuwa wizara ya ujenzi. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inasumbua. Lakini leo kwa kuleta pamoja kwamba sasa tuna wizara ya habari ambayo ndani yake ina habari, ina mawasiliano, kwa sababu habari ni mawasiliano, ni communication. Lakini kuna component muhimu sana ambayo ndio future ya dunia nzima, TEHAMA. Kuna TEHAMA imeletwa hapa. Kwa hiyo mitandao ya jamii na nini ndio new media iliko.
TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mawasiliano, exactly. Teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo ndani yake kuna hizi digital platforms, kuna nini, na ndio maana unaona hata vyombo vya habari vyenyewe, chombo ambacho hakina digital platform kidogo kinapotea, kinakosa presence kwenye maeneo mengi, kwa sababu watu siku hizi wanataka habari mkononi. Kwa hiyo hii composition ni kubwa na ni nzuri. Tumefikia wapi? Tunaenda wapi? Ni kwamba kwa sababu vilikuwa vipande vilivyokuwa tofauti tofauti, teknolojia ilikuwa upande wake, mawasiliano yalikuwa upande wake, habari ilikuwa upande wake. Tunapovileta pamoja, lazima uanze kublend, kutengeneza hiyo kacha ya kufanya sisi ni kitu kimoja. Wa print media na electronic media wajione ni kitu kimoja. Kwa mfano sasa hivi tuna sheria tofauti ya print media na sheria tofauti ya electronic media. Sasa kwa kuwa wote ni wanahabari, iko haja ya kutengeneza sera itakayowaleta wote tuwe na sheria hii moja ambayo itasimamia yote. Tuko mahali pazuri. Tulikuta palikuwa na joto la hapa na pale, sijui watu wanasema tumefinywa hapa, tumebanwa hapa, tumefungiwa hapa. Tumebadilisha sana sasa hivi, na nadhani hata mtu akiangalia tu industry imetulia. Kwenye mitandao pametulia, kwenye wanahabari pametulia. Sasa kutulia huku kunahitaji mifumo ya kisheria, isibaki kwamba ni matakwa ya Mheshimiwa Rais kwamba Rais anasema bwana Nape nendeni mkafungulie, fanyeni hiyo sawa sawa imetuliza, lakini vizuri sasa tukatunga sheria itakayolinda ili hata kama rais yupo hayupo, kesho na kesho kutwa, yoyote atakayekuja bado industry ibaki salama. Tuko katika huo mchakato na nadhani unaenda vizuri.
Mheshimiwa, naomba nikurudishe nyuma kidogo tafadhali, pengine lina sura kidogo ya CCM, lakini ulikuwa waziri wa habari. Ukawa sio waziri tena baada ya yaliyotokea. Mheshimiwa Rais alikuwa wakati huo akaamua kwamba usiwepo katika nafasi hiyo.
Ndio.
Uliporudi, maneno mengi sana mtandaoni. La kwanza ilikuwa ni kwamba Nape wakati anaondoka kuna watu ambao jamii iliona kama wamemtendea ubaya. Mtu wa kwanza akiwa mtu ambaye alikutishia hadharani. Watu wakasema sasa kisasi kinaenda kulipwa kwa yule jamaa, pengine na watu wengine ambao wakati ukiwa nje ya mchezo labda walikuwa na sura hiyo. Uliwahi kufikiria kulipa kisasi? Ulikuwa katika sura gani unaporejea kwamba sasa kuna watu naenda kuwadabisha?
Hapana. Mimi nimelelewa kumcha Mungu. Kwa naamini yuko Mungu. Hakuna jambo linatokea duniani bahati mbaya. Hakuna. Hata ukipata ajali sio bahati mbaya. Mara nyingi ni jambo ambalo linakuwa lilikusudiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu angeweza kuepusha yote yaliyotokea. Kama yalitokea ni kwa sababu aliruhusu. Aliruhusu kwa nini? In a way alikuwa ananifundisha mimi na pengine anamfundisha na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo nilichofanya ni kumshukuru Mungu kwamba lilitokea. Yalitokea, yako niliyojifunza, yako waliojifunza, na nilisamehe. Ndio maana watu wote wanapopush, Nape fanya hivi, fanya hivi, yako mambo ningeweza nikayafufua, lakini kwa faida ya nani? Ni sawasawa na kumlaumu Mungu kwamba kwa nini yalitokea. Mimi naamini yalitokea kwa sababu mimi nilijifunza, na naamini waliofanya walijifunza, waliowatuma kufanya walijifunza, kila mmoja alijifunza. Then tusonge mbele, tufunike hichi kitabu, tuachane nacho, tusonge mbele. Hakuna hata mmoja ambaye nimewaza hata kuwaza, wacha kulipiza kisasi, hata kuwaza. Sina sababu, kwa sababu nilisamehe. Nilisamehe toka wakati ule na niliwasamehe wote. Na kwa mfano yule ambaye alikuja akatoa silaha hadharani, sidhani kama alitumwa nenda katoe silaha. Sidhani. Alitumwa nenda kamzuie Nape. Kufika hakujua Nape anayemzuia yukoje.
Alipofika akakuta sura nyingine.
Bwana sijui Kitenge yupo hapa redioni au amesafiri.
Akapaniki. Alipopaniki akatoa silaha. Nikamwambia huu ni utoto, rudisha silaha. Sababu how do you, unatoaje silaha hadharani? Akili haipo. Mimi sio mhalifu, mimi sio jambazi. Lakini hivi na mimi nikitoa inakuwaje? Kwa hiyo nasema nilisamehe wote kabisa, waliopanga, waliotuma na waliotekeleza, wote niliwasamehe.
Wanadamu dhaifu kusamehe ni ngumu sana. Wanadamu imara hupaswa kusamehe. Tutakaporudi tena tutazungumza na